Chifu mmoja kutoka kata ya Misikhu eneo bunge la Webuye kaunti ya Bungoma amewashangaza wakazi wa Turkana baada ya kufika huko na chakula cha msaada na kuwagaanyia wakaazi wakiwemo watoto. Paul Kisuya Nyongesa alijitolea kusafiri zaidi ya saa 12 kutoka kaunti ya Bungoma hadi Turkana kuwasilisha zawadi yake ya chakula kwa wakazi wanaoangamia na baa la njaa, huku akitoa wito kwa Wakenya walio na uwezo kuwajali wenzao wasiojiweza. Cheboit Emmanuel alikutana na chifu huyo akiwa Loima, Turkana na kutuandalia taarifa hii.
Wakazi wanaokumbwa na njaa katika vijiji vya Natapeno, Koriong na Naregai iliyoko eneo bunge la Loima kaunti ya Turkana walishangazwa mwaka huu mpya baada ya kupokea mgeni ambaye si wa kawaida, mgeni akiwa chifu wa kata ya Misikhu iliyoko Webuye kaunti ya Bungoma, aliyekuwa ameleta chakula cha msaada, nguo, viatu vya watoto kama zawadi. Chifu Paul Nyongesa Kisuya wa Misikhu amefanya jambo ambalo halijawahi kutokea hapa.
Mimi hii kitu imenichangaza sana kuona chief kutoka maeneo mengine ya Kenya, sehemu za Webuye, mahali hata mimi sijafika, kufika kwetu hapa Turkana kwa hii sub county ya Loima kutuletea chakula. Ametuonyesha upendo mkubwa. Leo hii watu wamefurahia hapa kuona chief kutoka mbali ndiye ametufikishia chakula. Krismasi watu wamepokea kutoka kwa chief. Hii haijawahi fanyika hapa, na hii ni kitu imetuchangaza.
Kulingana na chifu huyu, alihisi huruma alipotazama kwenye runinga jinsi watoto walikuwa wanahangaika kutokana na njaa Turkana, na akaamua kuwarai wakazi wa lokesheni yake watoe mchango.
Na tumeleta hata pia na viazi ziko, tuna mchele, tuna sukari. Na hii ni kwa sababu nilifikiria ya kwamba Christmas ya tarehe 1 mwaka wa 2023 nile na marafiki zangu wa Turkana kwa ajili ya yale ambayo nilikuzwa nayo, na kwa sababu mimi ni mja Mungu, nilihisi ya kwamba Mturkana na Mluhya wote ni wana Kenya, na ndiposa sababu niliamua ya kwamba nikuje mpaka upande huu ili nikapate kupatiana chakula kwa watu wa Turkana.
Wakazi wa Loima walionufaika walistaajabishwa na hatua hii, chifu huyo akiongoza shughuli huku watoto waliovishwa viatu wakionyesha furaha yao, baadhi yao wakivaa viatu kwa mara ya kwanza maishani mwao.
Na huyu chief tumeona ni chief bora kabisa. Naomba hata rais wetu wa Kenya angekuwa mtu mwingine angepatia hata huyu mtu cheo ngine ya juu, kwa sababu ni mtu ambaye anajali Waturkana. Hata hapa kuna machifu ambaye wako area hii, lakini hakuna mwenye ako busara kama huyu chifu ambaye ametoka mbali.
Kaunti ya Turkana bado inakumbwa na baa la njaa baada ya mvua kutonyesha kwa zaidi ya misimu minne, hali ambayo imesababisha asilimia 38 ya watoto kukumbwa na utapiamlo.
Na tumeweza kusafiri kwa mwendo mrefu, umekuwa ni zaidi ya masaa 6, na tumefika, na kwa yote tunashukuru Mungu kwa sababu ya Journey Mercies. Hakika kama viongozi wanaweza kuiga mfano wa watumishi ambao ni mwito wa kujitolea ambao tumeona katika Chief Paul, hakika tunaweza kusaidia nchi zaidi kwa sababu anatii sheria na anatii Mungu.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, Natapeno, Nadapal, eneo bunge la Loima, kaunti ya Turkana.